Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, taifa la Palestina, nchi hii na ardhi hii takatifu, siyo mara ya kwanza kutekwa na maadui, bali iliwahi kutekwa katika miaka na karne zilizopita na katika historia mara ya nyingi zaidi ya mara 40, na mara zote hizo Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wake huwapa nguvu waja wake wakaweza kuwaondosha maadui na kuzitoharisha ardhi zile kutokana na watu wabaya. Tutaelezea katika clip hii kuhusu Salahuddin al-Ayyubi, kiongozi na jemedari na kamanda mkubwa wa Kiislamu ambaye aliweza kuukomboa Baitul Maqdis, kuukomboa mji mtukufu wa Palestina pamoja na Qudus na Baitul Maqdis na kutoharisha sehemu ile takatifu kutokana na watu wabaya na madhalimu. Mnamo mwaka 492 Hijiria, sawa na mwaka 1099 Miladia, ulivamiwa mji wa Palestina na Baitul Maqdis na majeshi ya Kiroma na utawala wa Kikristo uliokuwepo nchi za Europe, ukavamia Baitul Maqdis na ukawaua Waislamu wengi, idadi kubwa ya Waislamu ambao walikuwa wapo katika maeneo yale wakauliwa. Baadhi ya riwaya na mapokezi yanasema ya kwamba waliuliwa Waislamu 30,000, bali wengine wanasema walifika 70,000, 70,000 walikufa, kiasi ambacho ilikuwa mtu akitembea Baitul Maqdis miguu yake inafunikwa na damu na mizoga ya watu. Huu ni unyama ambao wameufanya na hawa Mayahudi na Wakristo wa kipindi hicho, na hata watu wa magharibi, mataifa ya magharibi yaliyopo hadi leo tunayaona kwamba tabia zao hizi na unyama wao mpaka leo wanao. Kibaya zaidi kwamba wanawasingizia Waislamu kwamba ni wauaji na kwamba ni magaidi, lakini tukisoma historia yao tunakuta kwamba wao ndo magaidi wa kweli, na hadi leo waqia wa leo na maisha ya leo tunaona vipi walivyo magaidi na vipi wanavyowasaidia wauaji wanaowaua watoto, wanawapasapota kwa hali na mali Mayahudi na Wazayuni katika kuwaua watoto na wanawake ambao hawana hatia. Na historia hii inathibitishwa kwa uwazi, hata kwa wanahistoria wa kimagharibi pia wanathibitisha yaliyofanyika, na wanathibitisha kuhusu Salahuddin al-Ayyubi, huruma yake, mbali na kuwa Waislamu waliuliwa, lakini alipopata nguvu hakuwaua Wakristo ovyo ovyo kama walivyofanywa Waislamu. Jina lake ni Salahuddin ibn Najmuddin Ayyub. Inasimuliwa kwamba baba yake ambaye alikuwa ni gavana wa huko Takrit, miongoni mwa maeneo ya Iraq, alikuwa anatafuta mke ambaye atakuja kumzalia komando wa kuja kuukomboa mji mtukufu wa Baitul Maqdis, na ilimsababishia achelewe kuoa. Ilikuwa kila mwanamke ambaye anaoneshwa anaona huyu bado hana dini na hana imani na si mkakamavu wa kuja kunizalia komando wa kweli ambaye atakayekuja kuwa na dini, atakayekuja kuwa na hamasa na imani, atakayekuja kumlea mwanaume wa kweli na shujaa, atakayekuja kuukomboa mji mtukufu wa Baitul Maqdis. Mpaka muda ulipofika, alikuwa yupo sehemu amekaa, akasikia kuna mwanamke nyuma anaongea, anasema kwamba mimi nataka nije nipate mume ambaye mume huyu nitakuja kuzaa naye kiongozi ambaye atakayekuja kuukomboa Uislamu na kukomboa ardhi takatifu kutokana na Waroma na watu wabaya. Akaona kwamba huyu lengo lake na lengo langu ni moja, na kwamba kweli yeye ana azma na hamasa. Baada ya kuona mwanamke yule kweli ana dini na ana azma ya kweli na ni shujaa na shupavu, akaenda akamposa na kumuoa, na baada ya hapo kuja kuzaliwa kwa Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin al-Ayyubi alizaliwa mnamo mwaka 532 Hijiria, sawa na mwaka 1137 Miladia. Kipindi hichi alichozaliwa ilikuwa tayari Palestina na Baitul Maqdis ipo chini ya utawala wa Kiroma ama wa Kikristo, na watu wengi, viongozi wengi wa Kiislamu walijaribu kutaka kufungua, lakini hawakuweza kwa sababu ilikuwa mataifa mingi ya Kiislamu, Waislamu wana ugomvi baina yao kwa wao, hawana umoja. Kila kiongozi anashindana na mwenzake, anagombana na mwenzake. Tamaa ya kidunia ilikuwa imejaa katika nafsi zao.
Hivyo ikawa kwanza, jambo la kwanza ili waweze kufanikiwa ni kuweza kuwaunganisha Waislamu na kuunda jeshi moja. Ilikuwa Iraq kuna ugomvi wa ndani kwa ndani, Sham ambayo inakusanya Jordan na Lebanon na Syria na Palestina, ndani yake kuna utawala wa Kikristo na Waislamu waliomo, viongozi wa Kiislamu wanagombana wao kwa wao. Hali kadhalika Misri ilikuwa ipo chini ya utawala wa Ad-Dawla al-Fatimiyya, wana wa Fatima ambao wanajinasibisha kwamba wao ni kizazi cha Sayyidina Ali karamallahu wajha, lakini walikuwa ni waovu, bali na kuwa wanajinasibisha na sahaba huyu mtukufu, walikuwa ni waovu na ni watu ambao wanajali maslahi yao ya kidunia. Hali kadhalika maeneo ya Yemen na Hijaz, hali ikawa ni hii, na ikawa hakuna utulivu katika mataifa ya Kiislamu, na adui anazidi kuwa na nguvu, Waislamu wanazidi kuuana wao kwa wao na kugombana. Salahuddin al-Ayyubi baba yake alikuwa ni gavana ambaye alikuwa ni kiongozi wa mkoa wa Takrit huko Iraq chini ya utawala wa Ad-Dawla Zankiya, dola ambayo imeanzishwa na Imaduddin Zanki. Salahuddin al-Ayyubi akajifunza kwa baba yake uongozi na akajifunza kwa ami yake ushujaa, kwa sababu ami yake alikuwa ni kiongozi wa jeshi katika taifa la Iraq. Hivyo akawa anapewa pia uongozi wa jeshi na kupambana na maadui na waasi. Misri mambo yalikuwa ni magumu na yalikuwa ni mabaya. Hivyo Salahuddin al-Ayyubi baada ya kuwa mkubwa na kupata uongozi na kuwa na ujuzi katika masuala ya kijeshi, ili aweze kufanikisha malengo yake, ilimbidi kwanza ahakikishe anaukusanya umma wote wa Kiislamu chini ya bendera moja. Lengo lake la kwanza likaelekea Misri, vipi ataweza kuwaua waasi na viongozi walikuwa madhalimu na kukusanya Waislamu wote katika bendera moja. Taifa la Misri ilikuwa wenye nguvu zaidi ni mawaziri. Wafalme wenye wao hawana lolote, hawana mamlaka. Ilikuwa kuna waziri ambaye anaitwa Shawar na waziri ambaye anaitwa Dhurgham. Dhurgham na Shawar walikuwa hawana maelewano, wakaomba msaada kwa mkuu wa Iraq ambaye ni Imaduddin Zanki wa kijeshi. Shawar akaomba msaada wa kijeshi kutoka kwa Imaduddin Zanki, na mwenzake Dhurgham akaomba msaada kwa Wakristo, kwa Waroma, ili waje wamsaidie kumpiga Muislamu mwenzake. Ikawa kuna upinzani baina yao wenye wao. Salahuddin al-Ayyubi akaamrishwa na Imaduddin Zanki aelekee Misri na kuweza kuondosha zile fitna, na akaondoka na jeshi kubwa pamoja na ami yake Asaduddin Shirko, wakaelekea Misri ili waweze kutoharisha ardhi ile kutokana na fitna na kuweza kummaliza Dhurgham ambaye alikuwa tayari kuomba msaada kwa Wakristo ili waje kuwapiga Waislamu, waje kumpiga Muislamu mwenzake kwa sababu ya ikhtilafu tu katika uongozi. Mpenzi mtazamaji, hii ndiyo sehemu ya kwanza ya historia ya jemedari huyu ambaye aliweza kuyafanya makubwa na kuweza kusimamisha dola ya Kiislamu na kuukomboa mji mtukufu wa Palestina na Baitul Maqdis. Usikose kufuatilia klipu ijayo, tutakuja kuelezea vipi Salahuddin al-Ayyubi aliweza kuunganisha tawala za Kiislamu Misri, kisha baada ya hapo akaunganisha maeneo mengine ya Sham ikiwemo Syria na Jordan na Lebanon pamoja na Yemen na maeneo ya Hijaz ya Maka na Madina pia na ncha za Iraq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.